Jina naitwa Jesca Nyoni ama Jesca Manji. Kikweli viongozi wa TFF ili wakae chini wajiulize, kwenye nchi yetu haijaitokea, ila kwa sababu inaonekana TFF ni upande gani na siwahukumu sana. Mimi nadhani ifike hatua sasa kuonesha nini tunataka kwenye mpira wetu. Sheria za mpira zinajulikana kabisa. Huwezi ndani ya masaa mawili amebaki ukaseme mechi saa 1, wakati mechi watu wametoka Mbeya, wametoka Sumbawanga, wametoka Songea, wanahitaji mechi ikiisha waondoke. Alafu inakuja saa 8 inaletwa taarifa ya TFF kwamba mechi imeahirishwa. Hichi kitu si sawa. Waziri wa michezo, naomba uliangalie hili.
Jesca, nataka nifahamu kitu kimoja. Kwa maana waliotoa statement ile ndio wanaongoza mpira. Kwa maana TFF labda na bodi ya ligi tuchukulie kwamba Simba sasa hivi wanafanya warm up.
TFF
Maanake wakimaliza automatically watakuwa wanapewa pointi 3 na magoli 3. Uzani kama itakuwa imewasili nyinyi
Hiyo ni ya kwao wao na watakuwa wameamua, lakini mechi ya Yanga ninavyojua mimi ni saa 11, mechi sio saa 1, na tushamaliza, tumeondoka,
na mshamaliza. Kwa hiyo sasa nyinyi mna pointi ngapi hapo? Maanake mmemaliza, kanuni
tumepata pointi 3 nadhani na magoli 3.
na magoli 3.
TFF wapange wao, kwa sababu wao Simba ni ya kwao. Kwa mimi ninachotaka kusema tu watende haki, uso mpira. Hata kipindi cha Batenga haikuwa hivi. Kipindi cha Tenga wanamuita nani yule?
Tenga
Rodi Tenga haikuwa hivi. Hata huyo Malinzi ya kufanya mpira mbovu kama unaoona.
Ndio. Sasa cha mwisho cha kumalizia Jesca, kwa maana mmeonyesha wananchi wenu, kama mnavyosema nyinyi ndio wananchi.
Mimi nadhani tuliokuwa tunaona viongozi wetu hawafai, huu ndio wanaume unaotakiwa. Haitakiwi kuyumbishwa. Kuyumbishwa kwetu saizi ni mwiko na tumechoka. Hii leo tumetoka, itafika siku tutaingia uwanjani. Niseme tu hivyo, itafika siku tutaingia uwanjani. Tumechoka. Tunakwambia tu rais wa TFF ni kiongozi wetu wa mpira, unaongoza mpira, lakini hebu kaa tafakari, masaa mawili ni sheria gani ya nyinyi watu wa mpira inasema masaa mawili ubadilishe mechi? Kama kuna hiyo sheria basi naomba utuambie, usibebe kwa sababu Simba ni timu yako. Hapana, tucheze mpira tufike mbali. Hii imetokea kama ilivyotokea kwa Manchester walivyofanya juzi.